Vile mnajua ni Gaucho mwanasoja wa Raila ama Ghetto President. Mnajua Kenya na Afrika tuko na siku kubwa ambayo itakuwa on Saturday. Mimi ningeomba Wakenya hapa watu wange fast, ambayo hata watu wako na mang'ombe wako na kondoo wangezuia kondoo mwanamke na kike wasilale pamoja mpaka baba achukue hiyo kiti. Hii ni siku kubwa kwa Afrika kubadilisha Afrika na kuinua Afrika na Afrika kuchukua nafasi nyingine mpya. Mimi naamini ya kwamba Raila Odinga atakuwa chairman ya AU, na mimi pia kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu nitakuwa huko, nitatoka saa 10, by saa 3 nitakuwa nakunywa chai na akina Museveni. Na mimi pia na saa zingine Mungu anaweza nisaidia nikuwe one of returning officer na Ruto ndiye akuwe Chebukati. Sasa mimi nikikuwa returning officer na Ruto ni Chebukati, mnatarajia tuwatangaze nani kama sio Raila? In fact hata kabla kura ipigwe tatu tusaa tangaza huyo jamaa wa Djibouti aende kotini ya Afrika tumpate kwa koti ya Afrika. So tunajua iko watu wataki ya kwamba Raila Odinga kuwe, but kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu tukitoka huko tutatoka na ushindi ya kwamba Raila Odinga ndio chairman ya AU. Na tunataka kama ni ngumu Raila Odinga hata akichukua hiyo kiti asishike Biblia na hata asishike Quran. Juu hapa hii Quran na Biblia watu wamekula mpaka watu wa Kora. Raila angetumia ile Biblia ya Wahindi, ile ya Buddha. Ndio hakuna mtazaji huko hapa Kenya. Hiyo ndio angeshika hiyo siku akiapishwa. Lakini mimi nataka kusema ya kwamba mimi Raila Odinga akipata hiyo kiti, hiyo ndio siku nitakuwa genuine na nitakuwa genuine kwa William Samoei Ruto na nitasupport hiyo government 100 plus 1%. Na mtu yote atajaribu sasa kuita Ruto Zakayo, Raila akichukua, sisi wananchi tutakuarrest. Wacha hii adapt ya polisi, sisi wenyewe tutakuadapt, tutakupoteza hapa, tutakupea hata mambo kule, wewe usipatikane evidence. Tuna Raila akichukua, tuite Ruto Kasongo ama Zakayo, tutakuuliza ali Zakayo nani kwenyu ama Kasongo alikosongo nani kwenyu. Sasa sisi tunangoja kesho Saturday, tunaomba Wakenya ya kwamba iwezi kuwa wale watakira Raila Odinga, Mungu anasikianga tu maombi yenu peke yenu. This time round Mungu lazima asikie maombi ya supporters wa Raila Odinga vile wamepitia uchungu, Raila apate hii kiti ya AU. Biblia inasema ya kwamba ile mawe ilikataliwa leo ndio nataka kuunganisha Afrika. Ile mawe mlikataa hapa Kenya kuunganisha uchumi ya Kenya, kumaliza ukabila, kumaliza tribalism na nini na kuleta mambo ya kazi kwa kila tribe. Sasa leo Africans wameona ya kwamba mtu anafaa kuunganisha Afrika ni Raila Amolo Odinga, na tunajua ataunganisha Afrika. Na mimi naambia William Samoei Ruto juu amefika huko mapema, make sure wakina Museveni umewafungia mali pamoja, walale kwa room moja, hata kama ni hall. Wakina Mama Suluhu walale pamoja, wawachwe kama washapiga kura, ili Raila Odinga apate hiyo ushindi. Na mimi naambia watu, Raila akipata hiyo kiti, immediately siasa ya Kenya itachange, immediately itachange, na hapo ndio mtajua Ruto haitwi Kasongo tena. Mimi Gaucho nitakuwa na kofia ya orange juu, viatu zangu ni ya yellow. Hiyo ni ya kiatu, wale wanaita Ruto Kasongo ni kiatu ya yellow inakupiga. So mimi nasema tuombeni wa Kenya, tuombeni Raila Odinga, tuombeni familia yake. Raila amesafa katika hii nchi yenye kama Biblia ingekuwa inaandikwa leo, Raila angekuwa kwa New Testament na Old Testament, kwa sababu watu wa Israel waliteseka tu 42 years peke yake na wako kwa Old Testament. Raila ameteseka kwa nchi hii karibu 59 good years. Inamaanisha Biblia ikaandikwa leo, Raila atakuwa kwa Old, New Testament na Old Testament. So mimi nasema ya kwamba enough is enough. Wakenya tuombeni Raila Odinga, na tunaamini tukirudi hapa tutarudi na shangwe na nderemo. Asanteni na Mungu awabariki.
Kidogo tu Gaucho, na je akianguka, expectation zenyu ni gani?
Kuanguka kuna hapo kuanguka. Ule jamaa Djibouti ashaanguka. In fact ako na ugonjwa ya kuanguka. So ule hata ashaanguka. Raila Odinga hawezi anguka. Hapa Kenya pale niliangalia list, hakuna Njoroge, hakuna Kumawe, hakuna nani, hakuna Kabogo. Wale wanapiga kura ni Mama Suluhu, Yoweri Museveni, nani ule wa Kagame. Hakuna jina ya Njoroge pale, hakuna Tatanithi ya Meru. So na Ruto ndio Chebukati. Sasa ataanguka namna gani? Na Ruto ukiangalia historia ya Ruto in 1992 watu walichukia KANU na walichukia Moi, na Ruto ndiye alikuwa youth winger, yeye na kina Jirongo wali make sure ya kwamba Moi amerudi election in 1992, na hiyo wakati Ford Kenya ilikuwa powerful kuliko KANU na Moi akarudi. In 1997 wakasaidia Moi akarudi.
In 2007 Raila Odinga akapata mkate nusu wakati walishikana Ruto. In 2013 Uhuru Kenyatta akakuwa president. In 2020, 2017 Uhuru akakuwa president. In 2002 akaingia president. Hasa hii jamani bwana, hii story tumemaliza ni kutangazwa. Sasa hii kitu inatusumbua kama supporters wa Raila ni kiwanja ambao tunaweza celebrate ndani. Hiyo ndio inatu stress, ndio inatukondesha, si mambo ya Raila kuanguka. Hii haiko kwa hesabu yetu.
Okay, Gaucho, tunataka sasa turudi nyumbani. So sasa tunaona ya kwamba kuna vita kati ya the party Azimio na UDA. So maoni yako ni yapi?
Hakuna vita ile, watakaa chini kama broad based government, watu wasikizana na waendelee. Hakuna vita hiyo, ni watu, vita ni nyinyi mnaona. Sisi hatuoni vita. Junet hawezi pigana na Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah hawezi pigana na nini, wawezi. Tutakaa chini na tusikizane, hatuwezi kuwa na vita, yeah.
Na vile wamesema wanataka kuimpeach Wetangula na Junet, wewe unaona namna gani?
Hiyo bado wacha sasa hii mambo ya kuimpeachiwa nani anafaa kuwe na nani anafaa kuwe. Sasa hii stress tuko nayo ni ya Raila Odinga kuwa chairman hii. Hii mambo ingine ni ndogo. Unajua Raila Odinga kuwa chairman hii, mimi kesho utaniongeleza hivi. Utaniongeleza kama mtu ambaye amesimamia mafuta ya Libya ama gold ya Congo. So tuongee mambo mengine.
Na pia tunaona kwa hiyo kura ya kule AU tunaona Wakikuyu ndio wanasimamia, hao ndio returning officer. Huoni kuna ukora wanaweza fanya pale?
Boss, ile kitu tushashinda. Historia Ruto hajai lose. In 1997 Moi alijaribu kurig Moi, Ruto ile asiende na kijana wa Chesire. Alipiga akaenda unopposed. Enda uangalie historia ya Ruto. Akishika kitu hivi. Na unajua Raila Odinga ndiye ameshikilia Ruto, ako kwa ICU ya siasa ya Kenya. So my friend, hiyo kitu tunarudi nayo. So hii mambo ya kushinda ni iko tu hapa Kameme FM na nini Citizen, unajua Raila Odinga anaenda kushinda. Ni Kameme FM ndio waoni. Yeah. Si ni sawa?
Sasa.
Asante na Mungu awabariki.